Hawataamini. Wakati Yanga ikitua salama nchini Afrika Kusini tayari kwa maandalizi ya mchezo wa marudiano ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Marumo Gallants, kocha Nasreddine Nabi amechimba mkwara akisema wenyeji hawataamini, huku akiwataka mastaa wake wacheze kijeshi. Yara baada ya pambano la ligi kuu bara dhidi ya Dodoma Jiji iliyowafunga mabao 4-2 na kutangaza ubingwa kabla ya msimu haujaisha, ambapo siku ya Jumatano itashuka uwanjani nchini humo kuvaana na Marumo Gallants ikiwa na hazina mabao 2-0 ya mechi ya awali jijini Dar es Salaam. Kabla ya timu hiyo kupaa, kocha Nasreddine Nabi amesema kwamba bado hawajafuzu fainali za CAF licha ya ushindi wa nyumbani, hivyo dakika 90 za ugenini ndizo zitaamua hatima yao na watacheza kama fainali. Nabi amesema anajua wenyeji watashuka uwanjani kivingine, lakini wenyeji hawataamini watakachokutana nacho. Kutokana na ukweli, ameshazungumza na wachezaji na kuwataka kucheza kwa kujitolea muda wote kama anavyocheza kwa jitihada beki wao wakati Ibrahim Bacca, na nukuu maneno yake: tunakwenda kwenye mchezo utakaoamua hatima yetu, kama tutamalizia mguu wa pili kwenda fainali au vinginevyo. Mimi ukiniuliza nitarudia kukwambia hii ni mechi ngumu kwetu kuliko ile ya kwanza, amesema Nabi na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, nitaendelea kuwakumbusha wachezaji wangu kwamba tunatakiwa kwenda kuipigania heshima ya klabu yetu kwa kucheza kama wanajeshi. Tunatakiwa kwenda kuipigania Yanga, tunatakiwa kwenda kuipigania Tanzania, amesema Nasreddine Nabi. Nabi aliyeipa Yanga taji la pili mfululizo la ligi kuu bara amesisitiza hivi na nukuu maneno yake: natamani kuona kila mchezaji akicheza kwa jitihada na kujitolea kwa nguvu zake zote kama anavyocheza beki wetu Bacca. Napenda sana kumuona anavyojituma uwanjani. Tunatakiwa kukaba kwa nguvu na kushambulia kwa nguvu, lakini kikubwa tukipata nafasi tuzitumie. Na nukuu maneno yake, wapinzani wetu watakuja kwa nguvu kubwa kutokana na matokeo ya mchezo uliopita, nasi tunatakiwa kuwa na nguvu ya kutoruhusu watufunge, kuwathibitishia kwamba hatujabahatisha, amesema Nabi. Kocha huyo ameweka wazi hesabu zake ni kutokwenda kupaki basi na kwamba watahakikisha na kwenda kutafuta pia bao au mabao zaidi ili kuwapandisha mlima mrefu zaidi Marumo. Na nukuu alichokizungumza, mimi sio muumini wa soka la kupaki basi, lakini nahusudu timu yenye nidhamu ya kujua mbinu bora za kuzuia, lakini pia kushambulia tutakapopata nafasi. Tunatakiwa kujiongezea umakini wa kumalizia nafasi tutakazotengeneza. Hili pia lilitupa wakati mgumu kwenye mchezo uliopita, amesema Nabi. Mastana fainali. Nyota wa timu hiyo amesema baada ya kumaliza mambo ya ligi kuu, kwa sasa akili yao ni kubeba taji la CAF licha ya kutambua mechi ya Jumatano ugenini itakuwa ngumu. Mshambuliaji Mzambia Kennedy Musonda aliyefunga bao la kwanza katika ushindi wa mabao 4-2 dhidi ya Dodoma Jiji amesema tayari wameshasahau vibe la ubingwa huo wa 29. Kinara wa mabao wa Yanga Fiston Kalala Mayele amesema hivi na nukuu maneno yake: tunatambua tuna kazi ngumu katika mechi ya marudiano, kwani wapinzani wetu ni wazuri na pia watakuwa kwao. Tumeshatoa ubingwa wa ligi, hapa sasa ni zamu ya kutafuta ubingwa wa Afrika. Muhimu ni kupambana mchezo wa marudiano tuweze kufika fainali, na tukivuka hapo naamini hata kombe tutabeba, kwani nakiamini kikosi chetu, amesema Fiston Kalala Mayele. Huku naye Stephane Aziz Ki amesema hivi na nukuu maneno yake: tuna hamu ya kucheza fainali ya Afrika, kila mchezaji ana morali. Mungu ni mwema, naamini atatusaidia kulitimiza hilo, amesema Aziz Ki. Mashabiki zaidi ya 100.
Mashabiki zaidi ya 55 walianza safari tangu jana alfajiri kwa basi, wengine kwa ndege. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe ambaye umefanya hivyo umetisha kinoma noma.